Klabu ya soka ya Simba kupitia msemaji wake Ahmed Ally amethibitisha ya kwamba kuna asilimia chache sana kwa baadhi ya wachezaji ambao ni watatu kuendelea kusalia kikosini katika msimu ambao unakwenda kuanza mwezi ujao 2025 2026. Na baadhi ya wachezaji hawa waliowataja ni wachezaji watatu, lakini nitakutajia majina yao hapa kama unavyoona kwenye picha ambazo zimepita pita hapo, lakini ni Che Malone Fondoh, Kibu Denis Prosper pamoja na Edwin Charles Balua. Hao ni wachezaji ambao Simba Sports Club wanatarajia kuweza kuwauza. Lakini Ahmed Ally pia kwenye maelezo yake ameongezea kwa kusema ya kwamba kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, basi wachezaji hawa wataendelea kusalia kikosini hapo. Kwa hiyo asilimia 50 wapo, asilimia 50 wanaweza wakapewa mkono wa kwaheri. Kumekuwa na taarifa nyingi kuhusu mchezaji Che Malone Fondoh, Kibu Denis pamoja na Edwin Balua, lakini msemaji wa timu hiyo ya Simba Ahmed Ally yeye amethibitisha taarifa hizo kwa kusema ya kwamba wachezaji hao licha tu ya kwamba wameitumikia Simba katika miongo kadhaa iliyopita na misimu mingi wakiwa wamecheza kwa mafanikio, lakini wengine wakiwa wamefikisha timu katika hatua nzuri, kwamba je, wachezaji hao wanaweza wakapewa mkono kwa heri. Ametajwa beki Che Malone Fondoh kwamba anaweza akawa sehemu ya wachezaji ambao hawatokuwa kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba katika msimu ujao. Lakini Ahmed Ally amesema taarifa ambayo nimekujuza hapo ya kwamba wachezaji hao asilimia 50 wapo, asilimia 50 hawapo. Lakini amesema ya kwamba hata kama wakikosa nafasi kwenye timu ambazo wanatarajia kwenda, basi Simba haitowatupa, itaendelea kuwakumbatia na kuweza kuishi nao kwa sababu wao ni familia na wataendelea kuwa pamoja. Kumbuka wachezaji hao ni Kibu Denis Prosper, Edwin Charles Balua pamoja na Che Malone Fondoh.